Bado niko imara katika wokovu katika siku hizi za mwisho. Amen. Ni Mungu wa ajabu kweli. Nilikumbana na matatizo lakini nikategemea sala kama Paulo na Sila na nikashinda. Anatua. Sikuweza kumpa shetani nafasi, maana ameshindwa. Ameshindwa kabisa.
Hii ni sajili ya wapi? Fafanua. Kwa hivyo hii ni sajili ya maabadini au unaweza kusema pia ni sajili ya dini. Sehemu za kuabudu, sajili ya dini maabadini. Swali la pili pale unaulizwa, taja na ueleze sifa za sajili hii. Taja na ueleze sifa za sajili hii. Kwanza kuna matumizi ya lugha iliyojaa upole. Matumizi ya lugha iliyojaa upole au unyenyekevu. Mungu bado anaendelea kunibariki. Kwa mfano, Mungu bado anaendelea kunibariki, iliyojaa upole na unyenyekevu. Kuna msamiati maalum unaohusiana na dini. Msamiati maalum unaohusiana na dini, kwa mfano Yesu, okoka, Mungu asifiwe, haleluya. Kuna amina, amen. Kwa hivyo msamiati maalum unaohusiana na dini, kwa mfano Yesu, okoka, Mungu asifiwe. Huweza kuwapo matumizi ya maneno kutoka kwa Biblia, au unaweza kusema kuna kurejelea Biblia. Kuwepo kwa matumizi ya maneno kutoka kwa Biblia. Kuwepo kwa matumizi ya maneno kutoka kwa Biblia. Kwa mfano pale wamesema usiwe kama Yona, usiwe kama Paulo au Sila. Wakati mwingine tafuta mifano kutoka pale tu. Nne, kuna kuwepo matumizi ya msamiati ambao unaeleweka katika muktadha huo. Kuna kuwepo kwa matumizi ya msamiati ambao unaeleweka tu katika muktadha huo. Kwa mfano, Mungu anaendelea kunibariki. Kwa hivyo matumizi ya msamiati ambao unaeleweka katika mazingira hayo tu, katika muktadha huo tu. Kwa mfano, Mungu anaendelea kunibariki. Lugha haina matumizi ya misimu, ni lugha yenye tasfida. Taja na ueleze mambo mawili muhimu yaliyosaidia katika maenezi ya Kiswahili Afrika Mashariki na Kati. Kwanza ilikuwa dini na pili biashara. Dini na biashara. Kwa hivyo haya ni mambo mawili muhimu yaliyosaidia katika maenezi ya Kiswahili, dini na biashara. Swali la tisa tusome. Bwana,
Bwana Musuka. Mheshimiwa Spika, naichukua fursa hii kuipinga hoja iliyowasilishwa na mbunge wa Mathira, Mheshimiwa Kotabeli kuhusu suala la kuwapi.
hii ni sajili gani? Ni sajili ya bungeni. Sajili ya bungeni. Eleza sifa za mazungumzo ya sajili hii. Msamiati unahusiana na bunge unatumiwa. Msamiati, na nikwambia msamiati ni jumla ya maneno ambayo unajua. Kwa hivyo msamiati unahusiana na bunge unatumiwa kama vile vikao vya bunge. Kuna spika. Spika imetumiwa pale. Pili, urejelea sheria za nchi au katiba katika kutetea hoja. Kurejelea sheria za nchi au katiba katika kutetea hoja fulani inayojadiliwa. Kuna kurejelea sheria za nchi au katiba katika kutetea hoja fulani inayojadiliwa. Kurejelea sheria za nchi au katiba katika kutetea hoja fulani inayojadiliwa. Lugha ya heshima katika mawasiliano na majadiliano. Kwa mfano anasema Mheshimiwa Spika. Kwa hivyo lugha ya heshima katika mawasiliano na majadiliano hutumiwa. Lugha ya heshima katika mawasiliano na majadiliano hutumiwa, kwa mfano Mheshimiwa Spika. Nne, kuna kuchanganya ndimi katika mijadala. Kuna kuchanganya ndimi katika mijadala ili kujieleza vyema. Kuchanganya ndimi katika mijadala ili kujieleza vyema. Pia wabunge hutaja msamiati unaorejelea sheria na kanuni za bunge. Hutaja msamiati unaorejelea sheria na kanuni za bunge. Kanuni ni zile sheria unapaswa kufuata wakati uko pale bungeni. Swali la 10, eleza juhudi tano zinazotumika kukiendeleza Kiswahili. Tulikuwa tumesema, labda tunirudie. Juhudi sasa, vile tunaendeleza Kiswahili vipi? Tunaendelea kuendeleza vipi? Kuna vitu ambavyo vinafanywa sasa. Kwa hivyo kuna kuwepo kwa vipindi vya redio na runinga ambavyo vinahimiza matumizi ya Kiswahili sanifu. Pia kuna uchapishaji wa vitabu vya kisarufi umefanywa. Ufundishaji unaendelea tu. Ufundishaji wa Kiswahili kuwa somo la lazima shuleni. Kiswahili kinaendelezwa kitaaluma katika vyuo vikuu. Mashirika mbalimbali yanayoshughulikia uimarishaji wa lugha ya Kiswahili. Kwa hivyo kuna mashirika mbalimbali yanayoshughulikia uimarishaji wa lugha ya Kiswahili, kwa mfano Chakika na Chakita na Chakike. Kuna mashindano ya uandishi katika lugha ya Kiswahili. Pia kuna kukariri mashairi katika tamasha mbalimbali. Yanaendelea kukariri mashairi katika tamasha mbalimbali. Pia kuna kuandaliwa kwa semina na washa mbalimbali zinazoshughulikia lugha ya Kiswahili. Kuandaliwa kwa semina na washa mbalimbali zinazoshughulikia lugha ya Kiswahili. Na mwisho, Kiswahili kilitangazwa kuwa mojawapo ya lugha za bunge. Kiswahili kilitangazwa kama mojawapo wa lugha za bunge. 11, fafanua sifa za matumizi ya lugha katika muktadha wa maabadini. Nimezungumzia maabadini ni lugha ya dini. Angalia zile hoja ambazo hujashughulikia. Kwa hivyo hii ni sajili ya dini au ni sifa za mazungumzo ya maabadini.
Kwanza kuna kurejelea sura au aya za maandishi matakatifu kama vile Biblia na Kurani. Kurejelea sura au aya za maandishi matakatifu kama Biblia na Kurani. Pili, kuna msamiati maalum kama vile msamiati ambao unatumika katika dini ni shehe, kadhi, hekalu, jenamu. Kuna matumizi ya ishara za mwili. Kwa hivyo matumizi ya ishara za mwili utamalaki, na hapa unatumia ishara za mwili ili kuwanasa wale wasikilizaji. Nne, kuna matumizi ya lugha ya kuhusisha, kubadilika badilika kwa sauti kutegemea madhumuni na matakwa ya msemaji. Kwa hivyo kuna kubadilika badilika kwa sauti, unabadilisha badilisha sauti kutegemea na madhumuni ya msemaji. Kuna kutumia lugha ya upole na unyenyekevu, tulikuwa tumezungumzia lugha ya upole na kunyenyekea. Kuna hali ya kuzungumza kwa pamoja, hasa katika maombi. Mnazungumza pamoja, labda mnakariri maombi au baada ya kuomba nyinyi wote mnaweza kariri kusema amina. Kwa hivyo kuna hali ya kuzungumza kwa pamoja, hasa katika maombi. Lugha inayotumiwa huwa ya wastani, sio ngumu na kueleweka au nyepesi. Kwa hivyo lugha ya wastani hutumiwa, au watu wanaweza kusema lugha nyepesi hutumiwa kwa sababu unataka kila mtu aweze kuelewa. Ni lugha ambayo mtu hapewi fursa ya kuuliza swali. Ni lugha ambayo mtu hapewi fursa ya kuuliza swali. 11b. Matumizi ya lugha yoyote ile hudhibitiwa na mambo fulani. Fafanua matano katika hayo. Kwa hivyo mambo ambayo hudhibiti matumizi ya lugha, kwanza ni muktadha wa matumizi. Yaani lugha hii inatumiwa wapi? Mahali wapi? Ni wapi, sehemu gani ya matumizi ya lugha? Muktadha wa matumizi au muktadha wa mazungumzo. Mahali ambapo lugha inatumiwa. Pili ni wahusika. Wahusika na uhusiano wao. Wahusika na uhusiano wao. Tatu ni umri wa wahusika, pia unazingatiwa umri wa wahusika, vyeo vya wahusika, vyeo vya wahusika wa mazungumzo. Pia tabaka la wahusika katika jamii au nafasi yao, wana nafasi gani katika jamii au mazungumzo nao, ni wa tabaka la juu. Pia madhumuni ya mawasiliano, unazungumza kwa nini? Madhumuni ya mawasiliano, mada zinazozungumziwa, mada zinazozungumziwa, jinsia ya wahusika ambao wanahusika katika mazungumzo, pia jinsia ya wahusika wa mazungumzo, lugha aizungumzayo mzungumzaji, lugha aizungumzayo mzungumzaji. Kwa hivyo tusome swali la 12, Aziz na Shiko. Aziz,
Adams Bao Kenyatta Railways Beba 46 Adams Bao Kenyatta Railways namba 8 kaki Bao ingia blue nina ashu blue anti sina ingia 46 Adams Bao Kenyatta Railways gari beba beba. Mimi sinako shilingi chukuako tu 10 dinga inakunywa petroli mzee 10 mingi. Haya ingia twende. Driver imeshon twende.
eleza muktadha wa maneno haya. Eleza hii ni sajili ya magari ya uchukuzi, samahani, sajili ya magari ya uchukuzi, sajili ya magari ya uchukuzi. Na tunasema hivyo kwa sababu inatokea katika kituo cha matatu. Unaweza kusema pia inatokea katika kituo cha matatu au barabarani, gari linaposimama kubeba abiria. Mimi ungesema sajili ya barabarani ningekupa tu. Kuna utingo anayetangaza kiasi cha nauli za wasafiri, ndio sababu unajua pale kuna utingo anayetangaza kiasi cha nauli kwa wasafiri wanaotaka kulipa malipo nafuu. Swali la pili, taja sifa sita za lugha iliyotumika katika mazungumzo haya. Kwanza kuna matumizi ya lugha maalum, lugha ya maalum kwa mfano kama vile 46 ingia twende. Kuna matumizi ya lugha maalum ya sehemu hii. Kuna kutaja vituo mbalimbali ambapo gari linapitia, kuna kutaja vituo mbalimbali ambapo gari linapitia. Ni lugha ya kuchanganya ndimi, kama vile wanachanganya Kiswahili na Kiingereza, kama vile wanasema driver. Ni lugha ya kuchanganya ndimi. Pia inatumia misimu. Misimu ni maneno ambayo yanachipuka kwa muda, baadhi yanatoweka na mengine yanaingia katika kamusi ya Kiswahili. Kwa hivyo ni mambo ambayo yanachipuka, kama vile anatumia misimu kama ashu, dinga. Haizingatii sarufi sanifu, haizingatii sarufi sanifu, haizingatii sarufi sanifu. Anasema sinako inakunywanga. Sentensi fupi fupi hutumiwa, sentensi fupi fupi hutumiwa. Ina ucheshi mwingi, ina ucheshi mwingi. Tusome 13. Kifuatacho ni kifungu kifupi cha mazungumzo. Kisome kisha ujibu maswali yaliyoulizwa. Mzee Oloch, hamna kutoka hapo? Oh, sikiliza basi. Ni kweli hayo? Ndio, huyu mtoto wangu nimemsomesha mpaka akahitimu chuo kikuu na anafanya kazi ya uhasibu. Na wangu amehitimu na sasa ana shahada ya uzamili. Yeye ni mhandisi mkuu. Chukua mbuzi 50 na utukubalie kujenga uhusiano wa ukwe. Mzee Mwenda, je, mbuzi hao ni wa mfuko au ni? Mzee Aloch, kuna wa mfuko 30 na wengine 20. Mzee Mwenda, basi lete hao ulionao, wengine 50 watabaki deni, utakuwa ukinilipa pole pole. Idhini yangu nimetoa ili mipango iendelee. Mazungumzo aina hii hutokea katika muktadha gani? Kwa hivyo ni muktadha wa ndoa au kuzungumza juu ya mahari au harusi. Eleza sifa nane za lugha inayotumika katika aina hii. Ni lugha kwanza ya kujibizana, kuna kujibizana, kuna kukatana kalima. Kukatana kalima ni pale ambapo mhusika anazungumza na kabla hajakamilisha mwingine anaanza kuzungumza.
Sentensi fupi fupi hutumiwa. Ukisema sentensi fupi fupi hutumiwa, pia unaweza kusema lugha ya mkato hutumiwa. Lugha ya mkato hutumiwa. Pia kuna matumizi ya mdokezo. Kwa mfano lili, utaona pale wamedokeza. Na matumizi ya mdokezo au dokezo. Kuna kuelewana. Kwa mfano anamwambia basi lete hao ulio nao. Lugha ya kujisifu inatumiwa. Ya kujisifu unasema huyu mtoto wangu nimemsomesha. Pia hii ni lugha ya ahadi. Ahadi, lugha ya ishara na yenye msemo, kujenga ukwe, kuna yenye msemo inatumiwa.